Uwekezaji katika zao la parachichi mkoani Njombe umeongezeka maradufu hivi sasa katika mkoa huu, ambapo baadhi ya wawekezaji kutoka nje ya mkoa wa Njombe wameanza kuingia na kuwekeza kikamilifu katika mkoa huu, ambapo rai inatolewa kwa wakulima wa zao hilo kuhakikisha wanafuata kanuni zote za kilimo cha parachichi ili kuzalisha matunda yanayokubalika katika soko la dunia.
Unachozingatia, zingatia sana ulime kitaalamu, vipimo vile ambavyo mimi kama mtaalamu nitakuwa nimekupa. Na vipimo vile sehemu kubwa sana tunaangalia mazingira ya ardhi ilivyo, kwamba kuna udongo wenye rutuba na kuna udongo ambao hauna rutuba, una vipimo vyake. Ule udongo ambao hauna rutuba tunaanzia vipimo vya mita 7, 8, 9 ndio mwisho wake. Lakini ule udongo ambao una rutuba tunaanza na vipimo vya mita 10, kwa sababu parachichi ndani ya miaka 10 unakuta tayari yameshashikana.
Nimemuuliza mtaalamu wa kilimo hicho Bwana Obedi Mgaya ni kwa nini watu wengi wamekuwa wakiwekeza katika kilimo kwa gharama kubwa na baadaye kupata matokeo yasiyokuwa mazuri. Obedi ameniambia kuwa watu wengi wamekuwa wakifanya shughuli za kilimo kwa kutumia simu na si kufika katika mashamba yao moja kwa moja.
Kilimo cha parachichi, na yeye yuko Dar es Salaam, yuko Mwanza, yuko Arusha, anaona ana ndugu yake yuko Njombe, ametamani kwamba alivyoangalia kwenye vyombo vya habari ameona sasa hii kilimo na mimi naweza kulima. Anaanza kumtumia yule aliyoko Njombe kwa kutumia njia ya simu, bwana, sasa nimenunua shamba, sasa nimepanda, unaona sasa hivi. Na kwamba ukishaona kwamba unataka kulima kilimo cha parachichi, cha kwanza nitakuwa muone mtaalamu muhusika. Ukishamuona mtaalamu, mimi ushauri wangu, ukishamuona mtaalamu kwamba unapata maelekezo ya mwanzo, na ukishapata maelekezo ya mwanzo, nenda kwenye shamba lake ukaone. Ukishaona pale unakuwa na maamuzi sasa, mimi naingia kazini.
Kama ndivyo, nimezungumza na baadhi ya wakulima wa zao la parachichi mkoani hapa, nao wanakiri kuwa wawekezaji walio wengi katika kilimo cha parachichi wamekuwa wakilima kilimo hicho bila wao kufika mashambani na hivyo kuweka vibarua kuanzia msimu wa kuandaa mashamba mpaka hatua ya uvunaji, ambapo wanasema kufanya hivyo kumekuwa ni sababu kubwa ya vibarua wao kutozingatia kanuni za kilimo bora cha parachichi na hivyo kusababisha kulima bila kufuata kanuni hizo na baadaye kuathiri matunda hayo kukosa ubora katika soko la dunia.
Uelewa wangu ni kwamba hiki kilimo cha kufanya mawasiliano na mtu yupo mbali bila kufika hapa shamba, anachofanya ni kama patapotea, kwa sababu sasa hivi imani imekwisha. Huyu nayeongea naye kwa simu huwezi kujua ana imani kiasi gani, na akafanya kadi mnavyoingia kwenye mikataba. Kwa hiyo unaweza kuona mmeingia kwenye mikataba lakini utekelezaji haupo, kwa sababu huyu imani haipo, mtu huyu amekula hela. Sasa kila hela matokeo yake utakuta anahama nyumba, na wewe unapokuja kufuatia baada ya miaka 3 uwanja mtupu, yule mtu hayupo na shamba halipo. Kwa hiyo mimi nashauri kama mtu ameamua kweli kujiwekeza kwenye shamba, asikwepe gharama fulani ndogo ndogo, kwa mfano nauli nini, afike shamba moja kwa moja, afike kijijini, afanye mipango ya kununua shamba. Akishanunua shamba, afanye mipango ya kupanda maparachichi kwa uhakika zaidi.
Huko sisi tupo huku shamba, endapo nitapokea maagizo ya yeye yupo kule, siwezi nikatekeleza kazi, ila sana sana nitamwambia tuma hela kwenye simu. Kwa hiyo hayo ndo madhara, alafu kazi sifanyi, madhara tayari atakuwa ameshapata.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele,